Dolice Alchad, ni makamu wa rais mstaafu wa chuo cha usafirishaji NIT. Ni mhitimu pia wa chuo cha usafirishaji kwa kozi ya Shipping and Port Logistics Management. Leo tupo darasani kwa ajili ya kuelimishana na kujifunza kuhusiana na masuala yanayohusisha usafirishaji kwa njia ya bahari au kwa njia ya maji. Nipende sana kuwakaribisha kwenye kipindi chetu leo. Natambua nitaongea na wasomi wenzangu, lakini pia natambua kwamba jamii inahitaji kujifunza kutoka kwetu, kwani wamekuwa wakisikia njia mbalimbali za usafirishaji, ukiwemo usafirishaji wa barabarani ambao tunaita land transport, lakini pia upo usafiri kwa njia ya treni, upo usafiri kwa njia ya air transport. Lakini leo nipo nanyi kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na maritime transport, na somo letu leo tunaenda kuzungumzia about shipping business. Okay. Tumefundishwa, tumelelewa ili nasi tufundishe wengine. Hatuwezi kubaki na maarifa tulionayo pasipo kuyafikisha kwenye jamii, kwani watu wengi wanatamani kujifunza kwetu. Hivyo we give back to society ili wanaoelewa waelewe zaidi na wasioelewa waweze kupata uelewa juu ya kitu ambacho tunaenda kufundisha. So tunaenda kuzungumzia about shipping business. When we are talking about shipping, we can't forget talking about ship. It means if you don't know ship, you don't know shipping. Karibu kwenye kipindi changu tujifunze pamoja. Karibu sana darasani kwetu. Leo tunajifunza kuhusiana na shipping business. Kwa wale ambao labda ni wazazi wetu ambao wamehusika kutulipia ada, tunasema biashara inayohusika na usafirishaji kwa njia ya maji. Tunapozungumzia biashara ya usafirishaji kwa njia ya maji, hatuwezi kusita kuzungumzia historia ya maji. Kwa nini maji yalikuwepo? Tunatambua maji ni baraka, maji ni uhai, na uwepo wa maji, wengi wamekuwa wakishuhudia maajabu mengi ambayo yalifanyika. Hata kwenye historia za maandiko matakatifu tumeona kwamba wana wa Israeli waliweza kuvuka bahari ya Shamu, walikatiza kwenye maji, lakini kwenye safari yao maji yaligawanyika kati. Hayo ni maajabu ya maji ambayo tulikuwa tukiyasikia, lakini leo hatuwezi kuona maajabu yale. Kabla na baada ya hivyo vitu kuwa vinafanyika, wafanyabiashara waliweza kufanya biashara mbalimbali kwa njia ya maji, lakini zilikuwa ni kwa umbali mfupi sana. Hivyo kama wafanyabiashara walione wakaa kwa pamoja waweze kujiorganize ili kuweza kufanya biashara ya maji iweze kukua. Lakini biashara hii wasingeweza kutembea kwa mguu kama wale waliovuka kipindi hicho tunasikia. Hivyo kadri mahitaji yalivyohitajika ndivyo watu walivyotamani kuona uwepo wa meli zinakuwepo kwa ajili ya kuweza kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili ziweze kuwafikia wahusika. Basi wale wamiliki wa meli pamoja na wafanyabiashara waliunda umoja wao, wakaona ni vema waweze kushirikiana kuhakikisha biashara zao na kazi zao zinaweza kuwafikia wahusika. Basi biashara ikaanza. Lakini wakatafakari kutokana na hizi biashara kuwepo, je, hawawezi kukutana na changamoto mbalimbali wakiwa kwenye maji? Na in case kama changamoto hizi zikitokea wafanye nini? Ndo kukawepo kitu kinaitwa Bill of Lading, delivery order na vitu vingine kwa ajili ya kurahisisha biashara ya majini. Niende moja kwa moja kwenye somo letu la leo, shipping business. Kitu cha kwanza nianze kwanza kwa kuzungumzia shipping. Nini maana ya shipping? Shipping is a process of transporting item, goods from one place into another or from one person into another person. Hiyo ndo shipping, usafirishaji kwa njia ya maji.
Ni movement ya biashara ya items ambazo zinasafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ili kuwafikia wahusika kwa wakati sahihi. Lakini pia tuzungumzie kuhusu biashara. Biashara ni nini? Tunapozungumzia kuhusu biashara, hii ni economic system where goods moves from one person to another, or where goods exchanged from one person to another. Ili biashara iweze kukua, lazima kuwepo na hii movement kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo ni maana fupi ya shipping pamoja na business, kwa sababu somo letu ni shipping business. Lakini twende moja kwa moja sasa kwa to generalize nini maana ya shipping business. It means hii ni activity that intentionally provide cargo transportation in internationally by shipping cargo by sea. Shipping business inahusisha ufanyaji wa biashara globally, internationally, from one country into another, from one place into another. Na kutokana na exchange hiyo inakuwa inahusisha convergence of good from place of low utility to the place of high utility, ili wale wenye uhitaji waweze kupokea vile vitu ambavyo wanakusudiwa kupokea. Lakini pia tuelezee kuhusiana na meli. Watu wengi wamekuwa wakiona meli wanahisi labda ni meli tu kwa sababu imekuwepo, na wengine wamekuwa wakiifananisha meli pamoja na boti. Hivi ni vitu viwili tofauti kidogo, lakini ambavyo vinakuwa vinatofautishwa na ukubwa, uzito na namna ambavyo inaweza kuperform majukumu yake na kufanya kazi zake. Tunaweza tukasema ship is the large watercrafts that travel the world's ocean and other sufficient deep water, carrying person, good, support of mission such as defense, research and fishing. Kwa hiyo hiki ni kifaa ambacho tunaona kinachanja mbuga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, kwa ajili ya kuhakikisha zile bidhaa ambayo inakuwa imebeba zinaweza kufikia bandari husika, ambayo inakuwa inahusisha loading and discharging of goods from one port into another, from one country into another country, ili iweze kuwafikia wahusika. Lakini watu pia hapa walikuwa wakijiuliza kuhusiana na aina mbalimbali za meli au tunasema types of ships. Meli sio ya aina moja, japo watu wakizikuta zimepaki anaweza kahisi meli ni meli tu kwa sababu ipo. Zipo aina mbalimbali za meli, lakini aina hizo za meli tuna categorize into two types. Ya kwanza tunasema ni tramp ship, ambazo hizi tramp ship zinakuwa na yani ni meli ambazo zinakuwa na specific date to call at a certain port at a convenient time. Kwa hiyo zinakuwa zimearrangiwa timetable yake kwamba siku fulani meli itasafiri kutoka nchi fulani mpaka nchi fulani, na kwa siku fulani, na itakaa bandarini kwa muda fulani na baadaye itarudi. Lakini pia zipo meli ambazo zinaitwa liner ship. Hizi ni meli ambazo unakuta hazina specific yani schedule route. Pale ambapo mzigo ukitokea inachukua mzigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili iweze kumfikia mhusika, kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine. Kwa hiyo hizo ndio aina mbili za meli ambazo sisi tunaweza kuzijua kama wataalamu wa masuala ya usafirishaji. Lakini sasa meli hizi zimegawanyika katika vipengele mbalimbali. Tukianza na liner ship. Hizi liner ship hapa huwa tunakutana na aina mbalimbali za meli. For example, kuna meli zinazobeba makontena, lakini pia zipo meli ambazo zinabeba It means kwa meli ambazo zinabeba makontena, kwa in English tunasema containerized ship. Lakini pia zipo ro-ro ship, hizi zinabeba self driven good, for example motor vehicles, meli ambazo zinabeba magari ambao wengi ambao wamebahatika kufika bandarini au kwenye yards mbalimbali, tunaona magari mengi yamepakiwa. Hizo ni meli inaitwa ro-ro ship ambayo inabeba vitu ambavyo ni self driven, especially motor vehicles. Lakini pia kwa upande wa hizo zipo meli pia ambazo zinaitwa conroro ship. Conroro ship inakuwa imebeba both container pamoja na self driven good au motor vehicles. Kwa hiyo kwa upande wa liner ship tunaweza tukaona aina mbalimbali za meli kama hizo ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini pia kwa upande wa tramp ship zipo meli ambazo zinakuwa zimebeba dry bulk ship. Hiyo ni aina ya meli pia ambayo inakuwa imebeba vitu kama nafaka, vitu ambavyo vipo kwenye form of dry substance. Kwa hiyo pia hiyo ni aina ya meli ambayo inapatikana kwenye tramp ship pamoja na feeder vessels hizi mbalimbali ambazo ndogo ndogo. Kwa upande wa meli naweza nikasema kategori zake au aina zake zipo hivyo. Lakini pia meli tunaweza tukasema kwa urefu au upana wake inafanya vitu vingi, na imekuwepo mitazamo mbalimbali ambayo imekuwa watu wengi wakiitazama meli, je, wanaona nini? Au tukizungumzia meli tunapata function gani? Kitu cha kwanza tunasema a ship provide transport service. Kwa kadiri meli inavyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tayari inarahisisha uwepo wa usafiri aidha kwa mizigo au abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia meli facilitate business. Meli yenyewe pia inarahisisha biashara ziweze kufanyika kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini kitu kingine, ship is doing business itself. Meli yenyewe pia inafanya biashara yenyewe kama yenyewe pale inavyohusisha mzigo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutoka bandari moja kwenda bandari nyingine, na ule mzigo ukaweza kumfikia mtu kwa wakati sahihi. Ile ndio tunasema meli pia kwenye prosesi hizo inakuwa inafanya biashara pia. Lakini pia meli, ship provide a port networks. Ili meli iweze kufika bandari fulani, lazima itawasiliana na bandari nyingine, kwa sababu hapo inahusisha loading and discharging, sehemu ambapo inakuwa inapakia mzigo na sehemu ambapo itaenda kushusha mzigo. Lazima kutakuwepo na network connection, communication, ili waweze kujua meli inayoingia ni meli aina gani, imebeba nini, basi waweze kuipokea kwenye bandari husika. Kwa kupitia hivyo basi tunakuwa tunaona inajenga ile connection pamoja na network kati ya bandari moja na bandari nyingine. Lakini pia meli unites authority. Tunajua meli inapoingia bandari husika lazima inakuwa inahusisha authority mbalimbali. Meli haipaki tu hivi hivi, na kati ya authority ambazo zinahusika kwenye ukaguaji wa meli, moja inaitwa Port Health Authority, ambayo hii inakuwa inahusisha watu wa masuala ya afya bandarini ili kuweza kujua usalama wa ile meli iliyoweza kuripoti pale. Katika kuhakikisha usalama ule, Port Health atahusika kwenye kuikagua meli, kukagua afya za watu au crews ambao wanakuwa ndani ya ile meli, pamoja na usalama wa mizigo. Je, mizigo ambayo imeingia ipo salama? Na je, watu ambao wamepanda ile meli yani wapo safe kuweza kuvisit a certain country?
na kuweza kukagua zile cards, yellow fever, kuhakikisha kwamba yes, hao watu waliopanda kwenye meli wapo salama na afya zao zipo salama na wameweza kufika salama. Na hivyo meli ikikutwa crews ambao wapo ndani ya meli wapo salama, mizigo ipo salama, yule port health huwa anatoa certificate ambayo inaitwa free pratique. Free pratique ni certificate ambayo inatolewa kwa mwenye meli kwamba mizigo iliyofika pamoja na crews ambao wapo ndani ya meli wapo salama, kwa hiyo bandari yoyote inaweza ikawapokea. Hiyo ni authority namba moja. Lakini authority namba mbili tunaangalia immigration authority. Hawa wanahusika na ukaguzi, inspection to the crew if they have permission to visit a certain country. Kwa kuona kwamba hawa watu wana vibali, wana passport ya kuweza kuifikia nchi fulani na kuweza kuhakikisha masuala ya usalama, kwa sababu huwezi kuingia nchi ya mtu kutoka nchi nyingine kama hauna vibali ambavyo vinakutambulisha na kukufanya wewe uweze kuingia kwenye nchi hiyo. Hivyo kupitia mamlaka hizi lazima zitashirikiana kufanya kazi kwa sababu zote zinategemeana. Lakini pia tunaangalia upande wa customs, ambapo custom hawa wanahusika kwenye inspection of cargo in order to know if the quality is the same in weight of volume indicated in the manifest. Custom na wenyewe lazima wakague ubora wa bidhaa ambazo zimeingizwa, lakini vile ambavyo vimeorodheshwa kwenye manifest, je, ni vile ambavyo vimekuja kwenye meli? Lazima mamlaka kama hizo zinahusika. Lakini pia kuna Agricultural Authority. Agricultural Authority hivyo hii ipo kwa ajili ya responsibility of checking stores and ensure that hygiene is well considered while fumigation is frequently affected to avoid the transmission of disease by insect like cockroach and rodents. Kwa upande wa Agricultural Authority inakuwepo kwa ajili hasa kukagua meli ambazo zinakuwa zimebeba mazao, nafaka, kuweza kuangalia kama zile zipo kwenye usalama au zimeatachiwa na wadudu ambao wanaweza kuwashambulia. Kwa kupitia hivyo tunakuwa tunatazama kwamba meli kama meli haifanyi kazi tu kwa sababu labda kuna pilot au mwenye meli au crews ambao wanakuwa ndani ya meli. Zipo mamlaka mbalimbali ambazo zinahusika na usimamizi wa meli kuhakikisha meli imetoka sehemu husika na imefika sehemu husika kwa wakati sahihi kupitia authority hizo ambazo zinakuwa zinaunganisha meli. Lakini pia tuangazie kwa upande wa ship registration. Tunatambua kwamba meli inapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine haiwezi kwenda tu hivi hivi kama haijafanyiwa usajili. Kwa meli lazima ifanyiwe usajili kwa sababu inakuwa ina symbolize state or nation. So a ship is not a stateless. Lazima kama meli itakuwa inatoka Marekani kuja Tanzania, lazima iwe na usajili kwamba hii meli imetoka Marekani, yes, tujue. Ambapo katika usajili huo tunaangazia aina mbili za usajili wa meli. Aina ya kwanza tunaangalia kwamba ni national flag. National flag hii ni aina ya usajili wa meli ambapo mwenye meli anasajili meli kwenye nchi yake, ambapo mwenye meli anatokea na hapo hapo anaishi. For example, labda kama mmiliki wa meli yupo Tanzania, it means usajili wake utafanyika hapa hapa Tanzania, ili kama inasafirisha kwenda sehemu nyingine itakuwa inapeperusha bendera ya Tanzania kwa sababu meli inawakilisha nchi. Kwa hiyo kama mmiliki wake yupo Tanzania, usajili wake utafanyika Tanzania, na kupitia usajili huu huwa una umuhimu sana kwa nchi, kwa ishu za kodi, lakini pia inaitambulisha nchi kwamba mmiliki wa meli ni Mtanzania. Hiyo ni aina ya kwanza ya usajili. Lakini aina ya pili tunaangazia inaitwa flag of convenience. Hii ni aina ya pili ya usajili ambayo mmiliki wa meli anaweza asiwe mzao wa ile nchi, ila akaamua kusajili nchi kulingana na nchi aliyoichagua. For example, mimi ni Mtanzania lakini meli yangu ipo Japani. Kwa hiyo mimi naweza nikasajili meli Nchi nyingine tofauti na ile nchi yangu, madam ipeperushe bendera ile nchi ambayo nimeichagua, lakini pia inakuwa zile kodi zote na vitu vyote vinalipwa kwa ile nchi ambayo inasaidia sana kuingiza income ya nchi husika. Okay, basi mimi kwa kumalizia niseme kwa leo kipindi chetu kimeishia hapo. Ni wakaribishe sana siku nyingine kwa kipindi kinachofuata ambapo tutaenda kuzungumzia bill of lading, tutazungumzia about manifest, tutazungumzia about delivery order kwa kipindi kinachofuata. Hivyo niseme kwamba shipping business sio jambo dogo jamani. Biashara inayohusisha usafirishaji kwa njia ya maji ni pana sana, kwa sababu tukiangazia tunaangalia takriban 90% ya bidhaa ambazo zinasafirishwa kwa njia ya maji. Halafu na zile 10 zinazobaki ndio tutakuja kuona usafiri kwa njia ya barabara, kwa njia ya treni na kwa njia ya air transport, kwa sababu sio kwamba mizigo yote inayobebwa kwa njia ya meli inaweza ikabebwa kwa hizi njia nyingine. Ndege ina nafasi yake itabeba, lakini haiwezi kubeba container. Kwa hiyo yani inategemea na aina ya mizigo mepesi mepesi ambayo kupitia njia hizi zote zinategemeana katika kufanya kazi. Lakini tukija kuangazia kwa upande wa shipping au maritime transport, tunaona inachukua asilimia kubwa ya bidhaa zote ambazo zinasafirisha kwa kutumia hizi njia mbalimbali za usafirishaji. Hasa meli tunakuta inabeba mizigo mingi sana, ambapo tukija kuangazia kwa upande wa barabara utakuta mizigo hiyo kama ni container litabebwa moja kwa njia ya trucks hizi, lakini meli inaweza ikabeba makontena hata 1000, itategemea na upana au ukubwa wa meli. Kwa niseme asante sana kwa kunisikiliza kwa kipindi chetu hiki cha leo. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata. Asante sana kwa kunisikiliza.